Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Jumanne Kishimba atafuatana na Mheshimiwa Rustina. Mheshimiwa Dr. Alfred Kimea ajiandae.
Ya, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naungana na wabunge wenzangu kuchangia kwenye wizara hii ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Elimu na timu yake nzima kwenye marekebisho makubwa aliyofanya kwenye mitaala ya elimu kwa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro wetu mkubwa ulikuwa ni mtaala mzima wa elimu ambao ulikuwa unaleta shida sana, kwamba mtoto aliyesoma ndo anakuwa mgogoro zaidi na tabu ngumu zaidi kwa mzazi kuliko yule ambaye hajasoma. Mzazi anateseka, serikali inateseka, na mpaka mwisho hatupati ufumbuzi. Lakini kwa mtaala huu alioleta Mheshimiwa Waziri, kama hawakuchakachua wenzetu wasomi, unaweza ukatusaidia kutufikisha mahala pazuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana sana na Mheshimiwa Shigongo aliposema, ni kweli kabisa. Elimu ya sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa kama gereza, hauna uhuru nayo wewe mzazi. Sasa hivi kwa mtaala huu tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, katutofautishie sisi wa vijijini na wale wa mjini. Sisi kijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, watoto wetu sisi ni rasilimali ya kuzalisha mali, ndio baadaye anaanza shule. Nyie huku wa kwenu ni watoto wenye gharama. Kwa hiyo lazima tutofautishane hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi wa kwetu akiwa na miaka 4 anaanza shughuli za kilimo pale nyumbani na kuchunga mbuzi. Anang'oa mche, anang'oa mbegu za mpunga, anakusaidia kupanda. Kwa hiyo msije tena mkaleta hapo mkasema si mambo ya human right, watoto wanateseka. Hapana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hawa watoto ndio wanaolima huu mchele mnaolia kila siku kwamba umepanda bei. Nani mzee anayeweza kuinama kutwa nzima kwenye tope kama sio watoto? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana kwa kuwa umefungua kwamba mzazi akiwa na shida kesho, kwamba ana shida na kazi yake nyumbani, aje aombe ruhusa shuleni kwamba naomba mwanangu siku 3 tukafanye naye kazi ili baadaye atakuja shuleni Jumatatu. Itatusaidia sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ukubwa huu ambao umeufungua. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu hii lazima iwe wazi na iwe nyepesi, hasa darasa la kwanza. Afundishwe mtoto kitu chenye faida. Maana unaponiambia mimi nikajitegemee, lazima kiwepo kitu kinachonivutia. Kwamba unaniambia mimi nilime mahindi, lazima unieleze kwamba punje fulani, mite fulani, ukimwagilia ndoo moja yenye gharama hii utapata shilingi hii, ili huyu mtoto awe na interest ya kwenda kufanya ile kazi akiwa bado mdogo. Itatusaidia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepiga kelele sana muda mrefu. Hata mimi nikifika darasa la 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, nikawa mtolo, lakini ukanifuata ukanikuta kwenye mahindi, nalima mahindi, ni kosa? Litakuwa kosa gani? Niruhusu nisome hata jioni, kama unaona nashinda kwenye mahindi, nisome jioni, nitalipa hiyo gharama. Kwa sababu hii sio dini Mheshimiwa Mwenyekiti, hata dini ina option kwamba kama hukusali saa 7 au kusali Jumapili sala asubuhi, unaweza kusali ya saa 7, ili kusudi maisha Mheshimiwa Mwenyekiti yaweze kwenda wakati mtoto anasoma na mzazi yuko na mtoto wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la VETA, Mheshimiwa Waziri waongezee mitaala. Tunapoongea hapa, VETA hana mtaala wa simu, hana mtaala hata wa televisheni, hana mtaala wa pikipiki. Leo kuna market kubwa sana ya wafanyakazi wa ndani Mheshimiwa Mwenyekiti. VETA hana mtaala wa wafanyakazi wa ndani. Utajiri wa nchi za Asia Mheshimiwa Mwenyekiti ni wafanyakazi wa ndani. Nyewe mnasema mnafundisha hoteli management, kutenga ugali unahitaji kusoma? Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini mfanyakazi wa ndani leo hii wote ni mashahidi. Ukitafuta mfanyakazi wa ndani unampigia Mheshimiwa Jessica kule Iringa, unamwambia nitafutie kijana kule mlimani, utafikiri unatafuta mbuzi wa mizimu. Yaani ni kazi kweli, ni soko kubwa sana. Tulikuwa wote pamoja kwenye mtaala wa elimu, huyo jamaa kutoka Philippines alivyosema kwamba utajiri wa Philippines ni wafanyakazi wa ndani ambao wanakwenda nchi za nje. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu, weka wafanyakazi wa ndani kwenye mitaala yetu, itatusaidia sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakwenda kwenye swala moja ambalo najua ni gumu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeruhusu msichana akipata mimba aprocess na shule, lakini wanaopata mimba wanaweza kuwa wamebakwa labda 2%, 98% walielewana, lakini sheria yetu inasema na huyo atatumikia kifungo cha miaka 30. Kwa takwimu yetu ambayo mlitoa mwaka jana Wizara ya Elimu, waliopata mimba shule ya msingi walikuwa 3850, sekondari walikuwa 8000 na kitu. Na ninafahamu kabisa hiyo takwimu kwa sababu kuna maelewano mengi sana kule kijijini. Inawezekana msingi walikuwa zaidi ya 10,000, sekondari walikuwa zaidi ya 20,000. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, ina maana hawa 40,000 watapatikana watoto 40,000, baba zao watakuwa gerezani. Mwakani tena watapata mimba wengine 80,000, lakini tutakuwa na wafungwa tena 80,000. Je, magereza yetu inaweza kuwabeba? Na je, hawa watoto watakapokuwa wakute wazazi wao wako gerezani miaka 30, watamlaumu nani? Na kosa lao kubwa nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swali gumu, ni kazi yetu sisi wabunge. Manake tunaamka asubuhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiamka nyumbani watu watatu unakuta wana mtoto kwamba baba yake alifungwa au alitoroka, na mimi ni mtoto wa shule, nimeruhusiwa kwenda shule, lakini nanyanyaswa pale nyumbani. Mnafahamu wote makabila yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, au wenzetu mnatoka Uingereza, makabila yetu mnayafahamu. Msichana anapozalia nyumbani hapendwi na kaka, kwa sababu kaka walitarajia kupata ng'ombe 40 na wao waolee. Mzee naye alitarajia kukaa high table, naye hampendi. Sasa huyu msichana anabaki na mateso, lakini na mume naye ametoroka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, labda tulilete kisheria tuone wale ambao hawakubakwa, huyu mwanaume Mheshimiwa Mwenyekiti aozeshwe huyu mtoto, aozeshwe huyu msichana, ili huyu msichana aendelee na shule akiwa ameolewa. Manake hii shule si ni kambi tu wazungu walituletea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Shule ni kambi tu, sio wala kitu chochote. Sisi Waafrika hatukuwa na shule. Hii ni kambi tumeletewa ikatengenezwa vizuri ndio ikawa shule. Sasa kweli watu wapoteze maisha yao baada ya miaka 5, tutakuwa na watoto 500,000 hawana baba, ila tuna wafungwa 500,000. Magereza yetu inatosha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukilinganisha na wafungwa wengine? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, sisi ambao tunayafesi hayo matatizo kule kijijini, manake mwenye mtoto wa kiume anakuja kukulilia kwamba mwanangu amepata matatizo, amefungwa na kesi. Mtoto wa kike naye anakuja pia anasema ni watoto wawili kweli nimeruhusiwa kwenda shule, lakini hawa watoto sina wa kuwatunza, atawatunza nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swali gumu ambalo ni lazima sisi kama waheshimiwa wabunge lazima tulifikirie kwa mapana sana. Ili mimi sikatai sheria ya kwenda shule na kubaliana nayo 100% kwamba huyu aliyejifungua aendelee na shule, lakini huyu mwanaume anaenda wapi sasa? Anaenda gerezani miaka 30. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, ni kitu ambacho kiko nje ya utaratibu, lakini ni dunia tunayokutana nayo. Tutafanya namna gani? Zingine familia wamekwenda watu mpaka wanne, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako gerezani, lakini hawa wananchi wanakubali hawa waoane na huyu aendelee na shule. Nafikiri tulifikirie kwa mapana sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili iweze kutunusuru kwenye hili tatizo. Tunaweza kuliona leo ni janga dogo, lakini sisi kule vijijini ukiamka asubuhi ni mgogoro kweli. Unashinda kutwa nzima, unampigia huku, unaenda gerezani kumwangalia huyu, unamsaidia huyu mtoto hana baba, na kote unakuwa unaendelea na mgogoro. Kwa hiyo nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, kama utaweza kulifikiria kwa mapana sana. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, niliwahi kuleta hoja hapa kwamba watoto iwe lazima kuwatunza wazazi, sio wajibu, lakini naona bado sheria hiyo bado. Lakini Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuifikirie kwa mapana sana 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 sana. Mimi nimefanya kazi kubwa na mtoto wangu kutoka akiwa nursery school mpaka form 6. Wewe serikali umempenda, umemwona na akili, umekuja kumchukua, anakuja kufanyia kazi wewe, unamkopesha wewe, na shule anasoma ya kwako wewe, faida unachukua wewe, na anakuja kufanyia kazi na unamkata.
Mimi huyu mzazi wala hunisaidii, yaani hakuna chochote kwenye value kwangu, wala huna habari. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mbona timu za mpira mtu anapojua mpira, anapocheza mpira, si unapata na wewe uliyemtunza au timu iliyomtunza? Itatusaidia sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Baada ya hiyo, na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na narudisha pongezi nyingi kwako na shukrani nyingi sana zimwendee Mheshimiwa Rais kwa kuturuhusu kulijadili hili swala la elimu na hadi tulipofikia sasa hivi. Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kishimba. Mheshimiwa Rustina Rahi atafuatana na Mheshimiwa Dr. Alfred Kimea, Mheshimiwa Jeremia Mrimi Msabi ajiandae.